Simba ya asali na maziwa, raha zake sio mchezo shehe wangu.
Aha. Ah, wewe.
Yaani raha tunazopata kwa Simba Sports sasa hivi shehe, hakuna.
Mechi moja tu unapata raha.
Sio mechi moja shehe, sisi tumeanzia na mechi na Mashujaa, si umeelewa? Baada ya maingizo mapya yale, mechi na Mashujaa ile kama uliangalia pale Samuel. Yaani uchezaji wa timu ulibadilika kwa asilimia kubwa sana. Baada ya hapo tukaenda kucheza ugenini, tukacheza na Experience Tunisia. Yaani unaona kabisa mabadiliko makubwa sana. Yaani wachezaji wale wachezaji wanne ambao walisajiliwa wamekuja kuleta hamasa kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo mimi yani sina shaka kwamba na Simba msimu huu kweli kama tutaamua viongozi wakafanya kazi yao, mashabiki tukaonyesha juhudi yetu ya kusupport klabu, wachezaji wakaonyesha kazi yao uwanjani, mishe wangu takwambia ubingwa tunachukua mapema tu.
Ah, wewe acha kusema Kwa kikosi gani ambacho kilichoshana na Young Africans?
Ubingwa tunachukua mapema tu. Ukitaka kujua kikosi cha Simba kama ni bora, nenda mfuate Mudathir Yahya, kamfuate yule kapteni wao Bakari Nondo Mwamnyeto, kamfuate Zimbwe Junior, kamfuate Israel Mwenda, kamuulize bwana Simba unaionaje? Alafu kamfuate na yule kipa wao, atakwambia
Wanasema mliloga sana na kukamia ile mechi.
Che, uchawi hauchezi. Kama ungekuwa tumeroga basi tungewafunga. Sisi tumecheza mpira safi. Ukiangalia ile mechi kwa taswira tu za haraka haraka, kama hujaziangalia jezi, unaweza kusema Bayern hivi ile mechi Bayern na Mtibwa hivi.
Bayern Kwa hiyo Young Africans
Na Mtibwa. Yule moto tulikuwa tunawapelekea. Sasa Bayern Munich nini?
Lakini mmeshindwa kuwafunga.
Kufunga haya ni matokeo. Unaweza ukapoteza kila kitu, ukaongoza kila kitu, lakini mwisho wa siku usiwe na bahati ya kufunga. Kuna mechi moja walicheza Chelsea na Barcelona. Ball position 90-10, lakini mwisho wa siku Chelsea akapata ushindi wa goli moja. Lakini kwa mechi ya juzi ni refari mwenyewe tu, alikuwa na mapenzi mwenyewe binafsi.
Hiyo inanikumbusha mechi ambayo alisimama Kakolanya langoni. Kakolanya akiwa Young Africans alitoa sana michomo, na unataka kufananisha na mechi ambayo imetokea siku za majuzi hizi cha Young Africans pamoja na Simba.
Sasa ile ya Kakolanya ile hakuwa man the match ile Kakolanya hakuwa man the match. Hili ndio kwa zaidi ya ile. Ndio maana nakwambia kama hujaangalia hapa kwenye nembo. Ukitoa hii nembo ukifanya hivi unajua hii ni Bayern au Real Madrid au ule moto tulikuwa tunawapelekea. Ile Kakolanya shoot on target aliokoa 8 kweli, tuliwazidi kila kitu, hata kona hawakupiga. Lakini wenyewe ile hawakukiri. Lakini juzi wamekiri watu mpaka wachezaji wamekiri. Muda anakuambia Simba tutakuja kuuana. She mtafute Zimbwe Junior.
Au uwezo wa wachezaji ulifikia pale wa Young Africans.
Yaani kwamba nikwambie kwamba kitu kimoja, najua wakati Haji Manara anawaambia ukweli kwamba timu hawana. Aliwaambia ukweli wakamtukana, simenielewa. Lakini juzi nashukuru kwamba Abbas Tarimba akawaambia ukweli bwana, scouting ya Yanga inatakiwa ichunguzwe. Alikuwa na maana moja kwamba kuna baadhi ya wachezaji walisajiliwa, mwisho wa siku wametolewa kwa mkopo, wengine wameondoka, lakini hayazungumzwi kwa sababu gani? Furaha yao ni kuifunga Simba, lakini vitu vingine wao havihitaji, simenielewa. Au furaha yao ni kuifunga Simba tu na kuishia makundi. Sasa hivi wanaitwa 88 FC.
Ikimaanisha nini?
Sasa wanaishia na pointi 8 kwenye makundi.
Na msimu uliotoka Msimu huu
Pointi 8. Pointi 8, 88 FC. Kwa hiyo tunawaambia kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Viongozi wa Simba walikuwa wanatuletea wachezaji wa kuungaunga, si umeelewa? Wale mpira bwana kila kitu kinaonekana. Lakini umeona maingizo mapya ya Alibasa Gwe, Anseti Oura, Ino Lwemba jana kapewa gari na J Ruti, umeelewa? Alafu tunaangalia Kibabage.
Mzuri.
So baada ya kuonyesha baada Kibabage, si umeelewa? Watu walikuwa wanambeza sana, lakini kitu alichokionyesha siku ya tarehe 1 pale New Amani Complex, watu wengi wamekiri na kumwomba msamaha, akiwemo Mzee Saidi, akiwemo Mzee Masatu, wote wameomba msamaha. Sasa tumevunja uteja, sisi hatufungwi na Yanga kwa sababu ya uwezo wa uwanjani. Sisi tunafungwa na Yanga kwa sababu ya maamuzi mabovu ya marefali. Hiyo liko wazi kabisa. Na tuwaambie tu marefa, ipo siku sisi tutachoka, sisi ni binadamu, si umeelewa? Sisi ni binadamu, ipo siku tutachoka. Tutatembeza bakora uwanjani. Ipo siku tu. Refa mmoja tutamwonyesha mfano.
Na mechi nyingine ya mzunguko wa pili.
Sasa mwezi wa 5 unapozungumza mwezi wa 5 maana yake unazungumza ile Simba ambayo tayari ishakamilika, kimepikwa kila kitu afu imeipuliwa.
Swali langu, je, mechi hiyo mnaenda kupiga wapi? Ama Gombani ama New Amani ama kwa Mkapa?
Sasa, Hilo swali zuri sana umeliuliza. Na hili sasa inatakiwa nilijibu kwa ufasaha ili waelewe hata wale wanaopanga masuala ya uwanja wale. Tena akiwemo yule nani anaitwa huyu, nani anaitwa nani yule Boimanda, Karim Boimanda. Tunamwambia kabisa kwa sababu yeye ndo alikuwa namba moja wa kuwatetea wale upande wa pili. Wale walitoa taarifa kabla ya mamlaka husika. Sisi tunamwambia kabisa asitupangie sehemu ya kupeleka Young African Modern Taarab. Tutaamua tumpeleke Isamuhyo, tutaamua tumpeleke Gombani Pemba.
Sisi mnataka kumpeleka?
Tunaamua sisi, sio wao, sisi ndio tunaamua.
Uwanja unaweza kubeba mashabiki wote wa hapa.
Kwani ule uwanja mkubwa? Ule uwanja wa Amani ni mkubwa.
Unafananisha uwanja wa Amani na
Sasa uwanja wa Amani na Isamuhyo ni sawa tu.
Ni sawa tu, simenelewa.
Maonyesho pichi ndani kule. Unajua zile ni timu kubwa.
Sasa timu kubwa ndio upeleke kule, timu kubwa hadhi yake ni pale. Unavyozungumza Simba na Yanga ni hadhi ni dabi ya tatu au ya nne kama sijakosea kwa Afrika. Sasa unapelekaje uwanja 12,000 mpaka 15,000?
Kwa hiyo hadhi yake ilikuwa kwa Mkapa.
Ilikuwa hiyo niko wazi kabisa. Lakini na sisi tunawaambia kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kupisha nini kuzuia kwa sababu ya AFCON.
AFCON.
Tunawaambia kwamba sisi tutachagua sisi sasa wapi tuwapeleke. Tukiamua Isamuhyo sisi wasitupangie. Kama tutawapeleka Kenya, Burundi, sisi wasitupangie kokote kule. Hilo tunawaambia kabisa ili walielewe, na tunawaambia marefari, ipo siku tutachoka, tutakuja kuwaonyesha mfano, tutakuja kuchapa. Nakwambia ipo siku moja tu sisi tunaumia, simeelewa. Nikwambie tunaumia sana, tunaumia sana, tunafungwa, tunaona kabisa tunafungwa goli, tunatoka nje ya uwanja, lakini refari Razimena amekaa tu, onyesha hata kibendera, mpira umetoka nje ya uwanja, tunaenda kufungwa goli, wao wanafurahi. Lakini juzi mwisho wa siku refari kakataa lile goli, lakini yote kwa yote tuwaambie tu sisi ni binadamu, tutachoka, na tunawaambia mamlaka husika, kamati ya marefari, tutachoka, tutaonyesha mfano siku moja tu, tutaonyesha mfano kwa refa yoyote yule. Kwa nini Ramadhani Kayoko awe kwenye mechi yetu? Kwa nini awepo? Kwa nini awepo kwenye mechi yetu?
Ni mwamuzi.
Diarra analala muda mwingi sana, lakini mwisho wa siku dakika zinaongezwa 3. Kwa nini? Yaani unataka kutuambia kwamba She, angalia mipira ya wenzetu. Angalia juzi mechi ya Man City imeongezwa dakika 7. Umeelewa? Na Wolverhampton, umeelewa? Angalia Saudi Arabia, ukipoteza muda refa hana muda na wewe. Poteza muda dakika zitaongezwa hata 15, umeelewa? Lakini sisi siku kipa analala, mwisho wa siku dakika zinaongezwa 3 za maelekezo, umeelewa? Na tuwaambie tu ndugu yangu Ramadhani Kayoko, ipo siku utaingia kwenye mfumo. Arajiga, wote marefa wote kina Mwinchui hao ambao wametumwa kuja kuizofisha Simba. Tutachoka mashabiki, tutakuja kuwaonyesha kwamba sisi tunaumia kama wenzetu wanavyofurahi. Au si wanafurahi, sisi tunaumia. Ipo siku tutaonyesha mfano. Refa mmoja atakula fimbo uwanjani.
Mzee wa kujitoa, tukiachana naye bwana, mtani wako jana kaondoka na ushindi wa mabao 3. Okelo kafunga, Dube kafunga na magoli 6 saizi. Kwako wewe unaona mwelekeo wa ubingwa kwako kama unapotea vile?
Sasa mechi ya Singida na Yanga si kama ni comedy tu ile. Kwa unaweza kuizungumzia? Ile ni comedy, mechi za comedy zile. Ile huwezi kutoa jasho kuzungumzia mechi zile. Katika mechi ambazo hazina ladha ya kuziangalia ni mechi ya Singida na Yanga, umeelewa?
Kwa nini sasa?
Kutokana na jinsi ya uchezaji.
Yanga Africans ama
Shehe, nikwambie ukitaka kujua kwamba Singida sio yule aliyocheza jana, subiria mechi na Simba tarehe 11 kama sijakosea.
Wanabadilika.
Sio wale, simeelewa. Pale kuna mechi ya maelekezo. Umeelewa? Hawa ndio wanatuja kutuharibia mpira wetu, na ndio maana hawafanyi vizuri kimataifa. Sisi tungekuwa bora kidogo tu. Yaani hii Simba unayoiona sasa hivi ndio ingekuwa kipindi kile tunacheza kimataifa. Basi sasa hivi tulikuwa tunazungumza tuko robo finali, tunatafuta kuingia nusu finali. Kwa sababu sasa hivi hamna timu ya kutufunga sisi. Hamna, hauwezi kuizuia Simba, utaizuia kwa namna gani?
Wewe hakuna timu.
Shehe, hata uchukue bomu la Iraki huwezi kuizuia Irani, huwezi kuizuia Simba. Yaani piga bomu la Irani, huwezi kuizuia.
Bomu la Irani ile.
Shehe, huwezi kuizuia Simba sasa hivi. Simba ya Libasa Gwe. Shehe, Simba ya Anicet Oura utaizuiaje? Kwa tuwaambie tu kwamba ipo siku watakubali kwamba Simba ni ya moto zaidi. Na tunawaambia kwamba mashabiki wengi wa Yanga wakiwa ndani ya kamera wanakuwa hawana akili.
Hawana akili.
Hawana akili. Wakiwa ndani ya kamera hapa hawasemi ukweli.
Kwa nini?
Wote hawasemi ukweli. Lakini juzi, mechi ya juzi, Ally Kamwe peke yake ndo alisema ndani ya kamera kwamba bwana walituzidi bwana.
Amesema ukweli.
Lakini wote kwenye boti walikuwa wanazungumza, bwana wale Simba wale. Nje ya kamera hapo, wale Simba. Bwana wale Simba bwana wewe.
Ila ndani ya kamera wakiwa nje.
Watatuua. Chizi machizi wote si machawa. Yaani shida yao kwamba ni machawa, hawataki kusema ukweli. Sema naelewa? Machawa.